.com.
Bwana Yesu amefufuka. Leo ni sikukuu ya Pasaka, tukikumbuka kuzaliwa kufufuka kwake Yesu. Wanasema ulimi hauna mfupa, lakini yote ni kwa ajili ya Kristo. Niko na Mwalimu Mgisa Mtebe, alikuwa wiki nzima akifundisha hapa katika ushirika wa KKKT Dodoma neno la Mungu. Labda tuambie briefly tu, kwa sababu kama unavyosikia background bado wanakwaya wanaimba, japo semina imeisha. Kidogo atugusishe kidogo ili tuweze kujua ni nini kilifundishwa na nini hasa ilikuwa nia ya semina hii kuitwa hapa Arusha Road. Karibu sana mwalimu.
Asante, nami namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo ametupa kuja Dodoma kuleta ujumbe wa neno lake. Kipindi hiki cha Pasaka tunakumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu, na katika wiki hii tumekuwa tukijifunza kuhusu nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yetu ili kutuwezesha kumiliki na kutawala mazingira yetu kwa ushindi. Na tunakumbuka pia kwamba maandiko yanasema Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Kwa hiyo kufufuka kwa Kristo kulisababishwa na nguvu ya Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu nyuma yake, sawasawa na Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Na maandiko hayo pia yanasema Roho huyu aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu atahuisha na miili yetu. Kumbe hatutakiwi tu kusherekea Pasaka kama historia, lakini zile nguvu zilizomfufua Kristo zinahusika na mambo yetu, biashara zetu, watoto wetu, afya zetu, masomo, kazi. Sasa tumekuwa tukijifunza hapa namna ya kuconnect nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwetu zinavyoweza kuathiri mambo yetu ya kila siku ya kimwili, biashara, mifugo, mashamba, masomo, kazi, ajira, afya, watoto, familia. Watoto Mungu wengi tuna maisha ya imani, tunampenda Mungu, majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini tunaishi chini ya kiwango. Hatujaziona nguvu za Mungu zikiwa halisi na kugusa maisha ya kila siku na kuleta mabadiliko. Lakini maandiko yanasema hizo nguvu zipo ndani yetu. Lakini kwa nini tunaishi maisha ya kushindwa? Hatuzioni zikitupa ushindi na mafanikio kwenye mambo ya kila siku? Ni kwa sababu ya kutokujua cha kufanya hapa katikati. Kwa hiyo somo letu wiki hii limekuwa namna ya kutembea na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Imani ndiyo njia inayoachilia nguvu za Mungu kutoka ndani ili ziweze kutupa ushindi katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo kwa ufupi, hilo ndio limekuwa somo letu, namna ya kutembea na nguvu za Mungu kwa njia ya maombi na kwa njia ya imani ili kumiliki na kutawala mazingira yetu. Na hapo tunapoona nguvu za Mungu zinatusaidia kwenye maisha ya kila siku, ndipo tunapoweza kusherehekea Pasaka hii au Pasaka kwa ujumla ikiwa na maana zaidi. Hatuisherehekei kama historia, lakini tunaisherehekea kwa sababu tunaziona zile nguvu za ufufuo zikiwa current, zikiwa za leo leo, sio historia tu, lakini zinakuwa ni nguvu zinazofanya kazi kila siku katika maisha yetu zikituhuisha na kutushindia. Amen. Kwa ufupi ndio hivyo
Na kushukuru sana. Kuna jambo mimi nimejifunza wakati wa semina hii na inaweza likatusaidia watu wana watoto wao. Umesema kile unachokiona ndicho mara nyingi kinaenda katika mawazo na implication yake inakwenda mpaka kufanyika katika maneno na baadaye kinatokea katika uhalisia.
kwenye maneno. Yeah.
Unasema nini juu ya watoto ambao sasa hivi wamekuwa wanatunzwa na TV na vikatuni ambavyo hatujui vinafundisha hasa nini? Wewe unaeleza nini juu ya hapo?
Yaani hapo sisi kama waumini tunatakiwa kuwa waangalifu sana sana sana, kwa sababu adui anacheza na mapungufu yetu pale tunaposhindwa kuwa na muda wa kukaa na watoto na kuwekeza ndani yao maarifa, basi anatumia teknolojia za kisasa, Facebook, Twitter, YouTube, television na kadhalika. Hivyo ndio vitu ambavyo watoto wetu wanakaa navyo kwa muda mrefu na vinaweka taarifa fulani fulani ndani yao zinazotengeneza mfumo wa kufikiri na mfumo wa maisha na hata namna wanavyoongea. Kwa hiyo sio jambo dogo, tunahitaji Kupambana nalo kimaombi. Tunahitaji kuwaombea watoto wetu, maana kutokana na hali halisi hatuwezi kukaa nao kila siku kila dakika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima watavipata, lakini tunatumia kanuni za kiroho sasa katika kutawala mawazo yao, kuvunja ngome kwenye fikra zao, ili kung'oa kila mbegu mbaya ambayo haitokani na Mungu. Lakini pamoja na hatua hizo za kiroho, mtoto wa Mungu anatakiwa ajue pia namna ya kumguide, namna ya kumwelekeza mtoto wake au kumdhibiti mtoto wake, kumcontrol kwenye vitu anavyovitazama na vitu anavyovisikia. Ni jambo la muhimu sana ili watoto wetu wawe na future nzuri.
Nikushukuru sana Mwalimu Mgisa Mtebe, lakini la mwisho kabisa lilonifurahisha zaidi sikuja kwenye semina ya waimbaji, sio kwamba sitaki kuimba, lakini wewe umeona nini?
Amen.
Kwa sababu watu wengi wanafundisha wa vijana, si mambo ya ndoa, uchumba mpaka urafiki mpaka ndoa, lakini wewe ulienda ukagusa siku moja ukaitenga asubuhi ukasema unataka ukae na waimbaji.
Uimbaji. Yeah. Yes.
Nipe kwa kifupi kidogo, uliona nini?
Ni kwa sababu waimbaji wengi hawajijui kwamba wao ni sababu ya kuleta uwepo wa Mungu. Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Waimbaji ndio wanaovuta uwepo wa Mungu ili atuhudumie, na waimbaji wengi hawajijui hivyo. Kwa hiyo wanaimba kiolela, wanaimba kimazoea, wanaimba kimitindo, hawajafanya uimbaji kiroho inavyotakiwa. Kwa hiyo nilidhani wanahitaji maarifa hayo ili yawasaidie kujitune, wajiadjust, waweze kukaa sawasawa katika uimbaji ambao Mungu anautaka. Ndicho nilichowafundisha. Ni vitu gani huwa tunavikosea katika maisha ya uimbaji na tuvirekebishe vipi, na pia niliwagusia faida na nguvu zilizopo katika maisha ya uimbaji au maisha ya ibada au maisha ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ni somo muhimu, ni kitu nyeti ambacho viongozi wa kanisa, watumishi wa Mungu, viongozi wa huduma wanahitaji kuvikumbuka na kupata muda wa kukaa na waimbaji na kuwafundisha kufanya huduma yao katika viwango vya kiroho au viwango vya kimungu, ili tuweze kuona faida na tuweze kuona nguvu katika maisha ya uimbaji. Daudi alipopiga mziki mapepo yalitoka. Elisha alipotaka kutoa unabii alisema niletee mpiga kinubi. Biblia inasema waimbaji na wanamuziki wakati wa uzinduzi wa hekalu la Sulemani walipoimba na kupiga mziki wakawa kama kitu kimoja, utukufu wa Bwana ukashuka. Hivyo vitu hatuvioni kwenye makanisa yetu ya leo kwa sababu uimbaji umechakachuka sana. Tumeiga vya duniani, tunaimba tukiwa hatuko safi moyoni, hatufanyi mazoezi ya kutosha, kwa viwango viko chini, hatupigi kwa ustadi na kadhalika na kadhalika. Nimewafundisha vitu vingi, ninaamini tukivizingatia vitaongeza kiwango cha uimbaji na tutaona matokeo, tutaona faida na nguvu zilizopo katika maisha ya ibada.
Ndugu msikilizaji wa The Capital TZ, tunaongea kutoka Dodoma, na kingine kinachofurahisha zaidi, Mgisa Mtebe aliwahi kuishi Dodoma, lakini anasema ndo mara yake ya kwanza kuja kanisani. Sio haji kutembea, alikuwa anakuja anaishia vyuo UDOM, Hombolo, nimesikia mipango, lakini this time alikuwa hapa KKKT usharika wa Arusha Road. Nikushukuru sana na Mungu akubariki.
Amen.
Naamini siku nyingine tena tutawasiliana ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Nikiripoti kutoka Dodoma, The Capital TZ, ni Bwana Elirehema Msuya. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Unasikiliza The Capital TZ Online Radio.